Naitwa Justin Rugwenyo Sede, ni diwani wa kata Kirogo. Leo tunahitimisha taarifa za kata katika mwaka wa fedha 2023/24, na hoja kubwa ni kuhusu watendaji wa vijiji katika vijiji vyetu. Ukiangalia uhalisia wa watendaji katika vijiji na idadi ya vijiji ni vitu viwili tofauti. Mfano, mimi nina vijiji vitano, lakini nina watendaji wawili na nimekaa na mtendaji mmoja kwa kipindi kirefu. Huyu mmoja wa pili amekuja ni juzi tu. Kwa unakuta kwamba vijiji vitatu takriban sasa hivi ni miaka miwili haina watendaji wa vijiji. Hii inazoretesha uhamasishaji wa maendeleo shirikishi wa vijiji, ambavyo shughuli ndogo ndogo kama usimamizi wa uongezeko wa madarasa katika shule, usalama wa wananchi, lakini pia shughuli kama vibali vya mifugo na kufanya uaktivu kwenye akaunti za vijiji inakuwa ni changamoto. Na hata mikutano, usomaji wa taarifa za mapato na matumizi, hasa tunapoelekea mwisho wa mla wa hawa serikali za mitaa, imekuwa ni changamoto. Rai yangu ambayo nimewasilisha ofisi ya mkurugenzi, niweze kupata watendaji wa vijiji katika vijiji vyangu vya Radienya, Kirogo pamoja na Nyabiwe ambavyo mpaka sasa hivi havija.
Charles Chacha Nyambaki ni diwani wa kata Nyamtinga. Mwandishi wa habari, sisi katika wilaya yetu ya Rorya tuna kata kama 26, lakini hizi kata ina vijiji 87. Lakini changamoto ambayo tunaipata waheshimiwa madiwani ni pale ambako upungufu wa watendaji katika vijiji. Manake ukiangalia kikanuni na shughuli zetu za kata na vijiji, waheshimiwa madiwani tunategemeana na viongozi wetu wa kiserikali ambao ni watendaji wa vijiji. Watendaji wa vijiji ni sehemu kubwa sana ya kuhamasisha swala la maendeleo na kusimamia hata usalama wa kijiji. Kwa hiyo unakuta kwamba tunakuwa na upungufu mkubwa sana wa kiutendaji wa kimaendeleo kwa sababu ya kukosa watendaji wa vijiji. Ndio maana mimi katika kata yangu ya Nyamtinga tuna vijiji vinne, ni Busanga, Nyarombo, Manila na Rwang'enya. Hatuna hata mtendaji mmoja ambaye ametokana na serikali, wengine wote wanakaimu, na kiasi kwamba ifikapo mwezi wa 10 tarehe 25 ina maana kwamba hao wote waliokaimu kwa mujibu wa taratibu za kuapa, ina maana kwamba hawatakuwepo kwenye madaraka. Kwa hiyo kazi itakuwa ni kubwa sana hata kuendo vijiji vile. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama serikali, na sisi tumeiongelea kwenye baraza letu la madiwani kwamba tunahitaji uhitaji wa madiwani ili tupate viongozi wetu wa watendaji wa vijiji kwa ajili ya shughuli ya kutengeneza maendeleo ya vijiji vyetu.
Jina naitwa Angelus Mwita, ni diwani wa kata ya Baraki. Kata ya Baraki ni miongoni mwa kata 26 zinazounda halmashauri ya wilaya ya Rorya. Na jamii kubwa ya kata hii ya Baraki wanajishughulisha na shughuli za uvuvi, kilimo pamoja na ufugaji. Na kata yetu ya Baraki ni miongoni mwa kata ambazo zinatoa faida kubwa inayotokana na zao la mifugo. Cha kusikitisha sasa, kata hii ya Baraki yenye vijiji vitatu haina afisa mifugo hata mmoja. Ni lini sasa halmashauri itapeleka maafisa mifugo kwenye kata hii ya Baraki? Lakini pili, kata yetu ya Baraki tunalo baraza la usuluhishi la kata. Baraza hili tangu limechaguliwa hadi leo hii yapata karibuni miaka miwili hawajawahi kupata semina ya mafunzo, lakini pia hawana mwongozo. Hivyo sasa halmashauri yetu ya wilaya ya Rorya lini itatoa mwongozo, lakini pia mafunzo kwa wajumbe wale wa baraza lile, kwa sababu wanapotoa usuluhishi wanafanya kwa kutumia akili zao pasipo miongozo.
Majina naitwa William Nestori Marwa, katikista, diwani wa kata ya Kumge. Mimi hoja zangu za msingi, moja ni watumishi ambao wa hasa kada ya elimu, walimu katika shule hasa ya Nyamaguku, wote wameenda, wengi wameenda masomoni, wengine uhamishoni, wako walimu watatu. Nilikuwa naomba sana kwa heshima sana ili watoto wale wapate kuendelea kitaaluma, walimu waletwe pale.
Lakini lingine zaidi ni nguvu za wananchi ambazo zimetumika kujenga zahanati ya Kiamwami. Pale Kiamwami kweli watu wanapata ada kubwa sana kwa ajili ya hasa wajawazito, kliniki. Sasa wameshaezeka. Kwa naomba halmashauri ya wilaya Rorya kupitia mfuko wa maendeleo waweze kuangalia kwa jicho la huruma, waweze kupata angalau kumalizia zahanati ile. Lakini kingine zaidi kabisa ni kuhusiana na kituo cha afya katika kata ya Kumge. Kituo cha afya Kumge hatuna mpaka Kinesi. Lakini wananchi wa Kuruya walishajitahidi wakasomba, wakaandaa mawe, site na kila kitu. Lakini mpaka muda huu hatujapata kuendelea. Lakini nilikuwa naomba kwa heshima sana ili Kuruya, kile kituo cha nguvu za wananchi Kuruya kiweze kufanya kuweze kujengwa. Serikali ikiangalie ile kauli ya kila kata kupata kituo cha afya, basi kata ya Kumge kituo cha afya kijengwe Kuruya.
Naomba nianze na swala la uhamisho. Nimesema uhamisho tulishatoa ufafanuzi kwa baadhi ya mabaraza. Mtumishi wa umma anaruhusiwa kuhama pale atakapotumikia kwenye kituo kimoja kwa miaka 3 mfululizo, anaruhusiwa kuhama. Kwa hiyo ni haki ya mtumishi kuhama, lakini wakati mwingine sisi tunatumia vigezo vidogo vidogo vya kuto kufanya kuwe na magepu makubwa, tunasema tafuta mtu wa kubadilishana naye, lakini ni haki yake na wala hahitaji kuambiwa tafuta wa kubadilishana naye. Wewe unayenihamisha ndio unatakiwa mtafute mtu mwingine wa kwenda kuziba pengo la mimi ulionitoa. Kwenye swala la watendaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vijiji 87 na watumishi waliopo waajiriwa ni watumishi 26. Kwa hiyo tunagombania keki ndogo sana kwenye ukubwa wa uhitaji. Lakini baada ya serikali kuwapelekea maombi yetu mwaka jana, mwaka huu wa fedha uliopita, wakatupa kibali cha kuweza kuajiri watumishi watendaji wa vijiji 20 ambao wako tayari kwenye mchakato, wakati wote wataitwa kwa ajili ya usaili kuanzia kesho. Wakati wote wataitwa kwa ajili ya usaili kuanzia kesho. Na ngazi ya usaili ya watendaji wa vijiji ni halmashauri, kwa maana ya bodi ya ajira ya halmashauri ndio itafanya zoezi hilo na ndio kazi yake ya msingi. Lakini juzi nimewasiliana na TAMISEMI, na TAMISEMI wanatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba vijiji vyote kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu viwe vina watendaji. Kwa juzi waliniletea taarifa ili nipeleke sasa mapungufu yatakayokuwepo baada ya kuajiri wale 20 niliopewa kibali. Kwa mapungufu yetu tulionayo, tuna mapungufu ya watumishi watendaji wa vijiji 41. Kwa kuanzia jana TAMISEMI wana hiyo namba na wanaanza kufanya michakato ya kutupatia kibali kingine cha nyongeza cha kuweza kuwaajiri hao watendaji 41.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.